Sasa uwekezaji huu unaenda sambamba kabisa na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba anataka kutengeneza ajira milioni 8 kufikia mwaka wa 2025. Kwa hiyo ndio maana nasema tuukumbatie, tuulinde mradi huu mkubwa. Lakini sio hivyo tu kwamba utatengeneza ajira, lakini pia utatengeneza kipato cha watakaoajiriwa, lakini utaboresha lishe ya Watanzania. Kuku tunakula nyama, tunakula na mayai, si ndio? Kuku yuko kama ng'ombe, unakula nyama na maziwa unakunywa. Kwa hiyo itaboresha lishe. Lakini la mwisho, mradi huu utaipanua sekta ya kuku. Sekta ya kuku inakwenda kupanuka kupitia mradi huu. Kama nilivyosema, sisi ndio tutakuwa tunazalisha babu na bibi. Babu na bibi nao wanazaa watoto. Watoto ndio wanauzwa, ambao watakuwa wazazi ndio wanauzwa. Kwa hiyo wafanyabiashara wa kuku wa Tanzania hapa watapata kuku wazazi kwa urahisi bila kusafirisha kutoka mbali na kuwa na hatari kwamba sijui kama watafika salama, sijui kama watafika wote, sijui watafika watakufa wangapi. Haipo hiyo, kwa sababu utakuwa unawanunua hapa hapa. Nichukue nafasi hii kumshukuru tena Mheshimiwa Rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira rafiki, mazingira wezeshi, mazingira yanayowezesha wawekezaji wa aina yoyote ile kuwekeza kwenye nchi yetu. Niwaombe wawekezaji makini kama hawa mahali popote, niwakaribishe waje wawekeze kwenye nchi yetu. Nchi yetu sasa hivi iko tayari kwa uwekezaji. Mazingira mazuri ya uwekezaji yanatengenezwa na yanaendelea kuboreshwa. Hakuna sababu ya kuwa na mashaka. Mazingira ya kuwekeza na kufanya biashara Tanzania sasa yako vizuri sana sana.